NILITAKA nimchukue mke na watoto wa Dotto Magari. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Baba Levo. Baba Levo ambaye ni star wa mziki kutokea hapa Bongo, anajulikana kwa jina Baba Levo, amefunguka kuhusiana na Dotto Magari, ambapo kwa maelezo yake amekanusha kuwa kiufupi Dotto Magari hana upepo kwa sababu juzi katika kati alikuwa anagombana na mke wake kisa 5,000, lakini baada ya kuona vile nilitaka nimchukue mtoto wake na mke wake nikawapangie nyumba ili niwalipie na kodi au nikawape nyumba yangu moja ambayo wangekuwa wanaishi hapo mke wake na mtoto. Hii ilikuja baada ya Dotto Magari kudai kwamba anataka amsaidie milioni 30 Baba Levo kutokana na Baba Levo kupigwa na Harmonize kwa kudai kwamba walikuwa wanagombania hela ambayo walipewa na tajiri mmoja. Baada ya Dotto Magari kudai kwamba anataka kumsaidia Harmonize, ndipo Baba Levo akanyosha maelezo yake kwamba yeye sasa alitaka amchukue mke wake wa Dotto Magari na mtoto ili akawape nyumba moja kati ya alizonazo yeye Baba Levo ili waweze kuishi na angewahudumia kwa kila kitu. Lakini ikumbuke kwamba hili ilikuwa ni sakata ambayo ilikuwa inamhusu Dotto Magari na mke wake, ambapo mke wake alidai kwamba Dotto Magari amemtelekeza mtoto ambaye hakuweza, alikuwa anahitaji vifaa, amweze kumsaidia vifaa vya kwenda shule. Baadaye sakata hilo likaibuka mpaka pale Wasafi, lakini baadaye Baba Levo ndipo ameibuka na kudai kwamba wakati huo sakata linaendelea, basi yeye alikuwa anatamani na alitaka amchukue mke wake wa Dotto Magari na mtoto wake ili aweze wapelekwe nyumba yake, hivyo kwa kudai kwamba Dotto Magari hana upepo, hana chochote, ndio maana alishindwa kulipa hata 5,000 ya mahitaji ya mtoto wake. Aliweza kuzungumza Baba Levo ambaye pia ni mtangazaji wa Wasafi.